Tukija kwa mipango kama hii ya empowerment, na sababu kuna watu wengi ambao bado hawajaelewa. Nimesikia mwingine alikuwa naibu wa rais anasema, oh, Profesa Kithure Kindiki na kina Ichung'wa na wengine wanahonga watu na pesa ati ya empowerment. Iko mtu amewahonga hapa leo? 2021 Rais William Ruto alikuwa hapa akawapea 1.1 million. Ndio hiyo mmewekeza imekuwa milioni 8 from 1.1 million. Hiyo ilikuwa ni hongo yenye mmejiwekea ya empowerment kwa Rise and Shine. Iko mtu mmekuwa mkihonga? So wale ambao wanasema empowerment programs sijui nini ama nini, ni watu ambao hawaelewi, hawakuelewa manifesto ya UDA na Kenya Kwanza ambayo tulikuja tukaomba kura hapa Oro Stadium. Zilikuwa hapa Oro Stadium? Si Rais William Ruto alikuwa hapa tukiomba kura, na tukawaambia ajenda yetu itakuwa ni bottom up. Bottom up ilikuwa na mambo kadhaa. Ilikuwa na mambo ya economic empowerment kama hii ya kusaidia association kama hii ya Rise and Shine ya bodaboda, waongezewe capitation ama capital yao waweze kuwasaidia members wengine wengi zaidi. Pia ilikuwa na nafasi ya empowerment kupitia infrastructure. Yale manyumba mnasikia yanajengwa ya affordable housing, ile mmeona rais akizindua huko Mukuru na town zingine nyingi Kenya, manyumba yanajengwa. Hiyo ni empowerment, economic empowerment pia ya kumwezesha mtu wa bodaboda. Kwa hivyo wale unasikia wakiongea ubaya empowerment ni watu ambao kwanza hawajali maisha ya yule mtu ambaye alitupigia kura, mtu ya bodaboda, mama mboga, yule tuliita hustler, tukamwambia tukipata kura we shall have a bottom up economic transformation agenda. But because you fail to understand the bottom-up economic transformation agenda, that is why even today you cannot appreciate the economic empowerment programs that we have embarked on to ensure that we do not just capitalize our boda boda sector associations, but also our Mama Mboga associations to be able to have adequate capital for them to patronize the markets that we are building, for them to become real business owners. Wewe kazi yako ni porojo. Ukiulizwa ajenda yako ni chama. Ukiulizwa chama yako ajenda yake ni nini? Ni William Ruto. William Ruto hakuna siku atakuwa ajenda. Yet you had an opportunity when you served in high office in this country to empower the people of Kenya. But instead of empowering the people of Kenya, you used your high office to empower yourself, your wife, and your two children. Buying hotels from Malindi, Kilifi, Nyeri, Nairobi, and all over. Mtu anatumia pesa badala ya kufanya empowerment kama hii, anaenda kutumia ofisi ya serikali kujitajirisha, ununue mahoteli kutoka Nairobi, Kilifi, Mombasa, Nyeri. Lakini wakati unaona naibu wa rais Kithure Kindiki ameanza kufanya ile kazi ilikushinda wewe, unaanza matusi kwa Kindiki. Nataka niseme tukiwa hapa Meru leo, hata Kindiki ni mtoto wa wenyewe. Kweli si kweli? Nyinyi mtakubali mtu azunguke akitukana Kindiki na William Ruto? Ati akifanya empowerment, oh, Kindiki na William Ruto wanawahonga. Hata wewe ulikuwa na nafasi ya kufanyia watu kazi, you abused that opportunity. Hapa Meru, si Tharaka Nithi ni wa Meru pia? Si nyinyi ni jamii moja? Sasa kama siku hiyo kura yenyu ilikuwa na maana, kura ya Tharaka Nithi ilikuwa na maana, kwa nini isifike mahali hata sisi wa Kikuyu tuseme Mumeru anaweza kuongoza Kenya na aongoze Kenya kama Wakenya wengine? Iko shida? Tutajikuna? Kuna mtu atakonda sababu Mmeru ameongoza? Sasa wanadharau Kindiki, wanamuita yes sir. Sisi tumeambia Kindiki endelea kusema yes sir, si ndio?
Sababu William Ruto alisema yesa, leo ni rais. Si ndio? Mwai Kibaki alisema yesa, akakuwa rais. Uhuru Kenyatta akasema yesa, akakuwa rais. Moi akasema yesa, akakuwa rais. Wewe umeleta ujuaji na uchochezi na ukabila na siasa ya chuki. Sasa huko kwa kijiji umejifungia kwa boma yako, ati unapanga panga kuokota pesa kwa watu ati wakuwe candidates wa chama yako. Utalala uote tena. Atalala aote tena, hataota. Si umesikia ati anakusanya kusanya watu, anaambiwa muniletee pesa, ukileta pesa nitakupea ticket ya chama. Sasa kama kazi umefanya siasa ni biashara, na saa ile sisi tunasema tu empower vijana wetu, mama mboga wetu, wewe ni mambo tu ya chuki na fitina. Hiyo ndio utakuja kuvuna wakati ukifika. Kweli si kweli? Tutoe ama tusitoe sasa? Tutoe tusitoe? Na yule mtu wa fitina akitutukana aendelee na matusi. Unajua mimi rimwe njigua akĩnjĩta atĩ Kĩmani Kĩmanongo. Nĩ mũigua? Rĩngĩ akanjĩta mũka wa Ruto. Nĩ mũkĩiguaga? Rĩu mũndũrũme ũreta mũndũrũme ũrĩa ũngĩ mũka wa ũrĩa ũngĩ rĩ, ũcio angĩinainia mũtwe ũguo he kĩndũ hau. We ũngĩyũria ũkorwo wĩ gĩtĩ kĩa deputy president, ti deputy governor, ti assistant chief, wewe ni deputy president wa Kenya. Ukuwe kazi yako ukiwa kwa ofisi ni kupigana na watu wadogo wadogo kama Dennis. Ati ukiona Mutunga unauliza ni kwa nini huyu mtu ako mrefu kuliko mimi, mbona anavaa suti safi kuliko yangu, sababu wewe umevaa koti kubwa. Badala utafute tailor akushonee suti. Sasa unaulizana na suti ya Mutunga nini? Na wewe hujui Mutunga ni daktari wa PhD. Wewe your only claim to fame ni kusema bibi yako ni pastor. That is the only claim to fame. Ukipata pesa ya empowerment unapelekea yule bibi yako pastor, ati muende mujenge sijui nini, na ni pesa ya kupora, mnaenda kununua mahoteli. Hiyo hoteli sisi tunakula kwa hizo hoteli. Sasa ile pesa hawa Arise and Shine wanapata, si ndio wanapata ya biashara, familia zao za wanakula. Tuendelee tusiendelee jameni?
Wale tuliambia tutashirikiana nao kuwainua, tufanye empowerment. Ndio imeletwa mambo mingi, imeitwa majina, imesekana ni pesa inamwagwa. Wameona pesa imemwagwa wapi? Kama si tuna mahitaji, si chairman wenu alisema mnataka milioni 15, itapatikana wapi kama hamwezi pata usaidizi kama huo? Tukingojea maneno matupu tutaipata lini? Kwa hivyo tunaambia hao, sisi tunajua tunafanya nini. Tunajua tuko na ahadi na watu wetu, na ile ahadi tutaitimiza kwa njia yeyote ile, ile itawawezesha kuondoka ile hali ama kuondoa ile hali kwa haraka kabisa.
Acha nikwambie Majority Leader, we are not supporting you again. Kama hatusupporti Kindiki, sisi hatuwasupporti. Ni wetu, tunampenda, ni wa Tharaka Nithi na Tharaka Nithi ni Meru. Na hatutaki kubeba ujinga kwa sababu kila siku tunapeleka kura huko, tunapeleka every day. Lakini ile siku tunasema nyinyi mnaanza kuandamana, haiwezekani. Hata kama wetu kama anamwaga makamasi ama anafanya nini, ni wetu na ni wetu kainia na ni wetu kainia ni yeye. Tunakubaliana hivyo watu wetu. Sasa ambia Kithure Kindiki na rais hapa ni ngendi yake hapa Tigania, wakuja usaidie maendeleo 2.5 years. Tukifika wakati wa kura tuongee.
Na kiongozi walio wengi katika bunge. Piga hatua zako mbele, karibu, karibia, karibia tu. Je, kwa hivyo kabla ya kuanza ningetaka kutambua uwepo wa viongozi wetu.
Kila mtu sasa. Wameru oye! Sisi Wameru.
Wakaribia kidogo hapo. Nataka tuweke wimbo yetu ya Kimeru kidogo, na ninataka wakaribie. Asante, nitaita Bwana Ken tufanya tuwe hapa siku ya leo. Mnapenda wageni wetu ya Mheshimiwa Mutunga, karibu sana.
Tambua uwepo wa Madam na waheshimiwa MCAs, tunawapenda, na kiongozi walio wengi katika bunge.
Viongozi wetu wa UDA hapa Meru County, pia karibu sana hapa Tigania West Constituency. Kama constituency, tunataka kushukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa na mheshimiwa.
Sasa kijana wa boma hapa ni nani?
Asante sana. Antu betu ba bikibiki tafadhali. Antu betu ba bikibiki tuimenyere kama naibu wa rais, na alipofika hapa sisi tulianzisha
Bonda bonda tunasema.
kiongozi wa wengi katika bunge Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, mheshimiwa wetu tunayempenda Mheshimiwa.